Moja kwa moja ni kwamba katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang amewataka wasimamizi wa vituo vya mtihani na wakuu wa shule kutoshiriki udanganyifu wa mitihani ya KCSE katika vituo wanavyosimamia. Akizungumza katika ofisi ya naibu kamishna wa wilaya ya Kikuyu wakati wa kusimamia usambazaji wa mitihani ya KCSE, Belio alisema kuwa kesi 11 tu zimearifiwa za watahiniwa kujaribu kuingia na simu za mkononi na vifaa vingine vya taarifa ya nchi nzima. Aliwaonya wakurugenzi wa shule za kibinafsi ambao wamekosa kuwasajili wanafunzi, akisema kuwa watachukuliwa hatua za kisheria. Wakati huo huo, alisisitiza kuwa wizara yake inajitahidi kupunguza idadi ya maafisa wa usalama wanaosimamia mitihani ili kutoa mazingira mwafaka kwa wanafunzi.
To risk your career to an extent that you do some of these things. I was telling some people yesterday, you are being suicidal. That is literally being suicidal, because we give our children an opportunity to be themselves and allow them to do this exam in a peaceful way. But I'm very grateful. This year, so far we have run quite a good exam so far. In quite a number of, almost across the country, the number of incidences of attempted sneaking of telephones is very minimal compared to any other year. This has been our best of years in terms of doing the exam in the right way.